Isiyokuwa ya kawaida ya nne. Na kuna yule aliyekuwa ameniandikia kwamba mtiririko sikuupata vizuri, nadhani atakuwa ameupata. Kwa tulisema shukrani namba 1 isiyokuwa ya kawaida, namba 2, namba 3, namba 4. Sasa kwa faida ya wale ambao inawezekana ni wageni ndo leo wanaanza, jamani, wacha tuwasaidie. Hawa ni ndugu zetu, ni marafiki zetu muhimu sana. Nitazitaja ila nitairudia ile ya 4 kwa sehemu ili niende ya 5 kati ya zile 8 nilizokueleza. Tulisema hizi ni shukurani ambazo sio zile ambazo zimezoeleka na watu kwenda mbele za Mungu kushukuru. Na ya kwanza tukasema ni kushukuru wakati unapitia mambo magumu na mazito. Kushukuru wakati unapitia mambo magumu na mazito. Ya pili ni kushukuru wakati hujajibiwa. Yaani hujajibiwa kabisa, lakini unabeba sadaka yako na shukurani yako mbele za Mungu wako, unaenda kumwambia asante. Hata unapoenda kwenye madhabahu, watumishi wanaweza kukuuliza unashukuru kwa ajili ya nini? Wanaona unataja kila ambacho hujajibiwa. Inawezekana wakashangaa, lakini nilikwambia shukurani ni maombi yaliyo zaidi ya maombi, yamebeba imani kubwa kuliko kuomba. Shukurani ya tatu ni kushukuru wakati umejibiwa au umetendewa kwa sehemu. Nikakwambia inawezekana ni sehemu ndogo imebaki kubwa, ama umejibiwa pakubwa bado kidogo. Unapaswa kwenda mbele za Mungu kwa shukurani, kwa sababu kwa shukurani hiyo unafungua milango ya kukamilishiwa muujiza wako. Shukurani ya tatu ambayo ndiyo tuliyoizungumza Jumatatu, nikasema ni kumshukuru Mungu hata unapopitia nyakati za upinzani. Nyakati za upinzani. Sasa tunapozungumzia habari za nyakati za upinzani, manake unakwamishwa katika kile unachotaka kukifanya. Sasa nilitamani mimi nisiguse kabisa kwenye hili, lakini nikaambiwa no, kuna watu ambao hawakudaka vizuri, rudia tena. Na nitarudia kwa spidi kidogo ili nikupeleke kwenye ajenda namba 5. Kwa kama ulikuwepo, shika notes zako sasa. Kama haukuwepo, hebu tuende kwa mtiririko huo. Jifunze ama tamani kushukuru Mungu hata unapopitia nyakati za upinzani. Nilikwambia hizi ni nyakati nyingine ngumu na nzito sana katika maisha ya kiimani. Kama hujawahi kupingwa, oh, Mungu akubariki. Lakini sisi tuliopitia kupingwa mara nyingi sio nyakati nyepesi. Na nikakutahadharisha nikasema si kila kupingwa ni kubaya, na si kila anayekupinga amekusudia ubaya. Kwa hiyo unapopingwa lazima upime, ninapingwa katika lipi? Saa zingine jipe muda. Lakini na wewe mpingaji, si kila wakati unapaswa kupinga. Muda mwingine jifunze kuridhia kutoka kwa wengine kile ambacho huna. Hakuna mtu aliyekuwa navyo vyote. Hakuna mtu anayejitosheleza. Hakuna mtu aliyekamilifu katika kila kitu. Tunatoshelezana, tunafaidiana. Kwa saa zingine usipinge tu kwa sababu kile unachoambiwa, moja, hukijui; mbili, hukitaki; tatu, hutaki changamoto mpya, utakuwa unakosea. Lakini kama unapinga kitu ambacho najua hakijakaa sawa kwa malengo ya kurekebisha, ni kushauri kitu kingine, jumlisha na hekima, tunaweza tukapata matokeo mazuri. Katika hicho unachokipinga, jumlisha na hekima, tungefika mahali pazuri sana. Unajua, moyo wa mwanadamu umebeba hali ya kujihami. Watu wengi wanapokosolewa, asipojua namna ya kubeba kukosolewa kifaida, anaweza akatafuta namna ya kujihami, msifikie mwafaka, na hasa inapokosekana hekima. Kwa nikasema ni kipindi kigumu sana, Na hasa unapopingwa na watu wako wa karibu uliotarajia wawe support au wawe supportive, wakutie moyo, wakusaidie kukufanya usogee mbele katika unachokifanya ama ulicho nacho. Ulipokuwa unatarajia wakutie moyo, alafu watu hao wakakupinga kwa sababu ya kile ulichobeba ndani yako ama kile ulicho nacho, wakatumia maneno, matendo, hali na mazingira kuhakikisha kwamba wanakukwamisha, si kwa lengo la kukusogeza mbele, kwa kukutengeneza katika ulichokosea ili kiwe sahihi zaidi, lakini wakilenga kukukwamisha, kukuzuia, kukuvunja moyo na kukukatisha tamaa kwenye nyanja zozote. Nikasema hiyo huwa inaumiza sana. Hakuna mwanadamu aliye na moyo wa chuma. Sisi sote tuna moyo wa nyama. Kwa maana nimekuambia hekima katika upinzani ama katika unachoshauri ni muhimu sana. Mahali fulani tulikuwa na semina ya wanawake, nikawa nimejaribu kuambia wale wakina mama, nikasema wakati mwingine unapotaka kujibizana na mumeo, na hasa katika jambo ambalo inawezekana ni gumu, ni zito, taja na vitu vingine. Nikasema zingatia mambo yafuatayo. Unaliongea wapi? Unaliongea namna gani? Unaliongea muda upi? Na tone ipi? Unajua tone kwa maana ya namna unavyoliwasilisha lile jambo linaweza likawa gumu lakini likawa jepesi kwa ile tone na mazingira na muda na mazingira ambayo umemtazama mwenzi wako kumshirikisha. Nikasema hivi, fikiri mumeo ametoka kazini, hujui amekutana na nini. Anakuja barabarani, hujui amekutana na nini. Anarudi nyumbani, hajapata muda wa kupumzika, hajapata hata muda ule wa kutafakari, wala hujamuuliza, iwe ni mkeo au ni mumeo. Halafu ghafla unamtwisha taarifa ngumu nzito, unaweza ukamua mapema. Kuna wakati soma sura ya mumeo au mkeo, ukishajua ya kwamba hayupo kwenye mazingira ya kupokea taarifa, uandae moyo wake, utengeneze moyo wake, lichakate lile jambo unalotaka kumshirikisha ili lipungue nguvu ya uzito katika namna utakapoliwasilisha, ili akilisikia alielewe kwa wepesi, lakini katika uzito ule ule. Jina la Bwana libarikiwe. Mathalani, unadaiwa kodi ya nyumba, baba au mama mwenye nyumba amewafuata nyumbani, amekukuta baba au mama, akaja akasema maneno magumu na mazito, na mwisho wa siku akaambia nitawaandikia notice, naona mnanisumbua. Ukikosea mumeo, inawezekana au mkeo ametoka kazini, amechanganyikiwa na mengine huko, amevurugwa huko kwenye vikoba, amevurugwa barabarani na kila kitu hakijakaa sawa. Anakuja unamwona sura yake haijachangamka, bado hajatulia, unamtwisha jingine, anaweza akadondoka. Ni jambo ambalo linatakiwa liwasilishwe, lakini ni mazingira yepi, ni toni ipi na muda upi unaliwasilisha hilo jambo. Na ndio maana kuna wakati lazima uweze pause ili kumpa muda mwenzako wa kutengeneza na kupunguza hiyo tension na pressure aliyonayo ya vitu vinavyomsumbua, ili atakapolipokea awe ameshafika kwenye kiwango cha chini. Fikiri mkeo ametoka leba na maumivu ya leba, bado hajakaa katulia, halafu nafika unaambia, umesikia mtoto wako fulani amefanya 1 2 3, tena jambo kubwa na zito. Unaweza kumdondosha mwenzako mapema. Hekima, tone, mazingira ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hata unapotaka kulipinga jambo, Kiswahili kizuri kulishauri, kwa sababu kusema kupinga niliweke kwenye ile negative. Kulishauri jambo ambalo unaona halijakaa vizuri, tone ni muhimu. Mazingira gani? Unajua kuna mwingine anaweza akakuta kuna kitu ambacho inawezekana hakijasemwa sawa hapa redio, anasema mimi siko tayari kabisa kukubali hata mtumishi. Sasa huo ni upinzani wa uharibifu. Tafuta lugha ambayo hata atakapokuwa anapokea ajue kabisa kwamba huyu anashauri kusaidia. Kwa sababu kuna wakati naweza nikazungumza hapa kibinadamu kabisa nikakosea, kile nilichotamani kukizungumza kisiwe sivyo. Kwa hiyo unaponiandikia message unanikumbusha. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakituma message saa zingine kwamba mtumishi, huo mstari uliosoma nadhani sio wenyewe, hebu angalia huu, au nikawa nimesahau kabisa mstari. Wananitumia mistari, ama nimesema kitu ambacho ni tofauti na kile nilichokuwa nakizungumzia. Anakutumia message ya kutengeneza, kurekebisha kihekima. Lakini unapofika mahali unasema mimi siko tayari, huo ni ugomvi. Hebu turudi sasa kwenye Mwanzo wa 37 mlango mpaka mlango wa 38, tunauona mfano wa mtu mmoja aliyepitia upinzani, anaitwa Yusufu. Ni mlango wa 37 na 38. Ukisoma yote unapata picha nzuri. Sasa ili kutunza muda wa kile kipande cha leo, nilikwambia Yusufu alichokibeba ndicho kilichomfanya apingwe. Tuna watu wengi ambao Mungu amewapa vipawa, amewapa karama, amewapa vitu vya ziada. Kwa kule kuwa na vile vitu, wamejikuta wanapita kwenye mazingira magumu sana. Wengine wamepingwa, wengine wametengwa, wengine wamekataliwa. Lakini Yusufu kiliongezeka na kingine, walitaka kumuua, akauzwa, akadharauliwa na kusingiziwa. Ukiuliza kwa nini alipitia haya yote, usingeweza kujua nyakati zile wakati anapita, mpaka utakapokutana naye akiwa ni waziri mkuu, kwamba kumbe changamoto alizokuwa anapitia ni kile alichokibeba kwa ajili ya taifa la Misri na Kanani pia, au zile nafsi 70 zilizoenda Misri, kwa maana nyingine taifa la Israeli. Kwa hiyo kile alichokibeba kwa ajili ya mataifa mawili adui alijua, na ndo maana akaingiza hiyo chuki kupitia ndugu zake, wakakichukia ili yamkini kukiua kisitimie. Ukifuatilia vizuri, hata ndugu zake walipokuwa wamemua, lengo lake lilikuwa ni nini? Ili kuua ndoto, maono aliyokuwa nayo Yusufu. Tafsiri yake ni nini? Alichokibeba. Sasa kumbuka, usipojua la kufanya wakati unapitia upinzani, narudia hiyo sentence, usipojua la kufanya wakati unapitia upinzani, tena unaotokana na kile ulichokibeba, niende mbele zaidi, ambacho inawezekana ni Mungu amekupa wala wewe hukuomba. Angalia matokeo yake, utajikuta unakata tamaa, unavunjika moyo, unahama kwenye njia, kwenye maono, malengo, hata utumishi wako. Kuna watu waliacha utumishi, kuna watu waliacha kuomba, waliacha kuimba, waliacha kuhubiri, waliacha kutumika madhabahuni. Nini? Walipopingwa wakakata tamaa. Sikiliza, haukujiita wewe. Aliyekuita ndiye anayejua mahali unapopita. Jifunze kutokuruhusu hali ya kukata tamaa. Sasa yako mambo ya kufanya hasa unapopitia upinzani. Haya yanaweza kukusaidia kunyenyua moyo wako. Kwa wale waliofika mahali wakachoka na kukata tamaa, yako mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, jifunze kumshukuru Mungu hata katika upinzani huo unaopitia. Unaweza kusema ninashukuruje? Sikiliza, si kila upinzani ni upinzani mbaya. Uko upinzani unaokuja ili kukunoa. Yaani unapitia vitu vigumu lakini vinakutengeneza. Unapitia vitu vizito vinakuimarisha, vinakujenga na kukusogeza katika hatua iliyo karibu. Nilikuwa ninasoma nukuu za mtu mmoja ambaye mara nyingi amekuwa akiandika nukuu zake mbalimbali. Ametaja vitu vingi, lakini moja kati ya sentensi alisema, kila mtu aliandika kwa Kiingereza, kila mtu aliyefanikiwa ana historia ngumu nyuma yake. Huwezi ukakuta mtu aliyefanikiwa, iwe ni kihuduma, iwe ni kimaisha, iwe ni katika nyanja kadha wa kadha, halafu nyuma yake ukakutana na mambo mepesi. Huwezi hata siku moja.
Akasema kila aliyefanikiwa, fuatilia historia yake nyuma, ina vitu vingi vigumu na vya kuumiza. Niliongea na mtumishi mmoja ambaye ni mtumishi ambaye anatumika kwenye kanisa moja. Wakati tunazungumza, alipotualika kanisani kwake, akaniambia kama ningepata neema, kama Mungu angeniambia nirudi nilikotoka, ningemwambia Mungu hapana, ni afadhali niache kutumika kuliko kurudi nilikotoka. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema nimepita mahali pagumu sana, nilikataliwa, nilipingwa, niliambiwa sijui, nilidharauliwa, nikaambiwa kila aina maneno yaliyonivunja moyo, lakini kwa hayo ndiko nilikoinuliwa mpaka leo. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo upinzani unakufanya uwe bora. Kuna watu wameimarika kwenye nyanja za kisiasa, walipingwa na walikataliwa, na wengine hata wakati mwingine walijaribu mara kadhaa, kura hazikutosha. Fuatilia habari za rais wa Marekani wa sasa. Sio mara ya kwanza kwamba alipita tu moja kwa moja. No, kuna wakati mwingi kura hazikutosha, lakini ilipofika majira ya kwake, sasa hivi ni rais. Nenda hata kwa watu wengine, nenda kwa wabunge. Kuna watu wamejaribu mara mbili, mara tatu, madiwani kwenye ngazi za urais. Kuna watu wamejaribu mara nyingi, na saa zingine watu wakawacheka, lakini hawakufa moyo, hawakukata tamaa. Majira yalipofika walijua nini cha kufanya, hawakushindwa tena. Kila mtu aliyefanikiwa nyuma yake ana historia yenye maumivu, yenye uchungu, inayoweza kukuhuzunisha, lakini kwa hiyo ndiko kunakobeba matokeo yaliyo makubwa. Nilipokuwa nina semina ya vijana mahali fulani, nikawaambia moja kati ya kitu nachopaswa kukifanya kwenye maisha ya kwako ni kugeuza maumivu kuwa fursa. Nikasema ukimkuta tetea ameatamia mayai yake, hata kama kiota kina miiba, kiota kina wadudu, kiota kina changamoto gani, anakuwa na utulivu na usikivu kwenye kiota siku 21 mpaka atakaposikia vifaranga vinapiga kelele, ndipo anaondoka. Anakuwa na nidhamu kupita maelezo. Wakati wenzake wanafukuza mapanzi, wanatafuta vyakula, wanakunywa maji, kuku aliyeatamia anakaa kwenye kiota kwa nidhamu. Saa zingine siku 3 mfululizo ameatamia mayai. Nini anachokiwinda? Maono. Kwa hiyo kuna wakati utapita kwenye maumivu, usiondoke kwenye maono yako, atamia mpaka utakaposikia sauti ya vifaranga. Wakati huo hata waliokupinga ndio watakao kuja kukupigia saluti, watakao kusalimia, watakao kuheshimu. Kwa nini? Kwa sababu umefika mahali pa maono yake. Wale wale waliomdharau Yusufu alipokuwa waziri mkuu, najua walimpigia magoti. Ndoto ile aliyoiota mwanzoni ikatimia. Na ndio maana kwenye ile Mwanzo 50 mstari wa 20, Mwanzo 50 mstari wa 20, nikasema Biblia inasema ninyi mlinitakia, mlinikusudia mabaya, lakini Mungu akayageuza hayo mabaya yenu yakawa mema. Kuna wakati mambo ambayo wenzako wanayatazama kwa jicho la kwamba wanakufisha, wataiharibu ndoto yako, wataficha maono ya kwako, wataharibu kila ulicho nacho. Katika mazingira hayo hayo Mungu anaweza akayageuza yakawa mema. Nilikwambia Samson anasema hata katika mzoga, kitu kisichokuwa na matumaini, kitu kisichokuwa na matarajio yoyote, ndani yake kuna asali. Ile Mwanzo 50:20 anasema nanyi kweli mlinikusudia mabaya, mlipanga mabaya, mlinia mabaya, bali Mungu katika mabaya hayo aliyakusudia kuwa mema, ili litokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Kiswahili kizuri anasema usingekuwa ubaya wenu nisingekuwa waziri mkuu. Usingekuwa ubaya wenu nisingefanikiwa kufika Misri. Usingekuwa ubaya wenu nisingefanikiwa kupata hii nafasi. Kwa hiyo kuna nyakati ubaya huo unaweza ukawa ni chanzo cha kukuinua kusonga mbele. Yakobo anasemaje? Furahini mnapoingia majaribuni. Si jambo jepesi, lakini inawezekana majaribu yakawa yamebeba fursa kwa ajili yako. Nikakwambia mchungaji Eliona Kimaro aliwahi kusema haya maneno, anasema ni heri ubaya wa wakupingao unaokufanya usonge mbele kuliko upendo wa wanafiki wanaokulemaza, wanaokuendekeza na kukukwamisha. Kwa hiyo kuna nyakati, kuna watu kwa kupingwa wamepiga hatua. Sijajua, lakini inawezekana kuna watu walienda shule kwa sababu tu walipingwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Kuna watu ambao inawezekana walienda kuomba kazi kwa sababu nyumbani walisemwa vibaya. Wewe umesoma tu na kaa nyumbani, hasira ikapanda, ukasema wacha nikatafute kazi. Sijui inawezekana ulisahau ya kwamba hicho ndicho kilichokuinua. Kuna watu ambao inawezekana mlikuwa mnadekezwa pale nyumbani, mnafanyiwa kila kitu. Kuna wakati akaambia no, sasa umekuwa, pambana na hali yako, kikakuingizia hasira, ukaamua kuanzisha biashara. Sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa, lakini ulianzia wapi? Kwa hiyo mimi ninawaambia, ukiona baba na mama mwenye nyumba anakuendekeza, hakusaidii huyo. Ni afadhali yule anayekuchachafya anakupa hasira, utajenga ya kwako. Kila mtu aliyefanikiwa ana historia yake nyuma yake. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna wakati kuna upinzani unaoweza kuzaa kitu chema. Angalia jambo la pili. Wapinzani wa namna hii usiwaombee mabaya. Ninajua yako yale maombi yanayoitwa ya vita, ya kuchinja na kuua watu. Hatujaambiwa hivyo. Biblia ninayoisoma haijaniambia. Sio kwamba sijasoma ile hesabu ya usimwache mwanamke mchawi aishi. Lakini usichomoe huo mstari na kwenda kukimbia nao. Iko mistari mingi unapotaka kufanya jambo kwenye Biblia. Hakikisha unasoma mstari huu na mstari huu na mstari mwingine kwenye zile reference na matoleo mengine. Unasoma Agano Jipya na Agano la Kale kulinganisha ili kupata mustakabali wa kile unachotaka kukiamua. Usichomoe mstari mmoja ukakimbia nao kwenye maombi. Kuna vitu vingi utafeli. Na ndicho ambacho tunakosea. Anasema wabaya, wapinzani wa namna hiyo usiwaombee mabaya. Wale wanaopinga ulicho nacho, usianze kusema ninawachinja vichwa. Usiachilie laana kwao, usiombee moto kama kwa Elia. No. Anasema adui, mpinzani wako, mtu mbaya, mpende. Unajua ukimpenda tafsiri yake ni nini? Unampa Mungu nafasi kushughulika naye. Anasema adui muombee. Sasa si jambo jepesi mtu anayekupinga, asiyetambua na kuthamini unachokifanya wala ulichonacho, halafu ukampenda na kumwombea, si jambo jepesi. Lakini ukafanikiwa kufanya hivyo, umevuka. Kuna viwango utavuka. Wacha nikupe hili, itakusaidia. Kuna wakati watu wanatarajia wakikufanyia mabaya wakuone unalia. Kwa hiyo wakikuona unalia, mioyo yao inachangamka na kufurahi. Kwa sababu gani? Mission yao, mpango wao umefanikiwa. Sasa mimi huwa ninakwambia, ukiona kuna mtu anakufanyia mabaya makusudi, usilie mbele yake, kwa sababu utaonyesha umeshindwa. Sijui kama mmenielewa ninachofanya. Yaani mtu amekufanyia mabaya makusudi, usikubali machozi yabubujike mbele yake, kwa sababu ukionyesha machozi mbele ya adui atafurahi, kwa sababu atajua nimemweza. Na ndio maana kama kuna kumpenda adui, mimi ningeweza kukwambia ukiona kuna watu makusudi, mawifi, mama mkwe na watu wengine wanakusema kwa sababu hujapata mtoto, usilie mbele yao, utaonyesha kushindwa. Geuza hayo machozi kuwa kicheko. Ulie ukiwa chumbani, lakini mbele yao usilie. Maana yake ni nini? Fimbo ya mbaya ni kumuonyesha kinyume cha matarajio yake. Umesikia hiyo sentensi? Fimbo ya mbaya ni kumuonyesha kinyume cha matarajio yake. Anapotegemea unalia, akikuona unacheka. Anapotegemea kuona una huzuni, akikuona unatabasamu. Hiyo ni fimbo, ni kiboko kigumu sana kwa adui yako. Na ndio maana hebu tusome ile Mathayo 5:44. Anasema, lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu. Yaani wale watu wabaya wanaowapinga, wanaowazushia maneno ya uongo. Anasema wapendeni, si tu kuwapenda, waombeni. Huwezi ukamwombea mtu anayekuudhi usipompenda. Na huwezi ukampenda usipokubali kupuuzia anachokifanya, na hasa kama amelenga kukukwamisha. Ukijua ulichokibeba hukukiomba, aliyekupa ndiye mwenye dhamana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tuko wengi kupitia upinzani tulipiga hatua. Tuko wengi. Kuna watu hapo ukifuatilia shule zao ni kwa sababu walipingwa. Walipoenda shuleni akajikuta yeye alipotoka shuleni alijua amesoma. Anafika kule anakutana na wenzake wamesoma kuliko yeye. Akaingia tena darasani. Wengine walijenga nyumba, wengine wakatafuta ajira, wengine wakamtumikia Mungu zaidi, wengine walijifunza kuomba, wengine tukaanza kujitegemea. Nini? Upinzani. Kwa hiyo upinzani kuna wakati una faida, hata kama kuna nyakati unaumiza. Lakini pia ukifanikiwa sasa, usitumie nafasi yako ama cheo chako kuwachapa ndugu zako.
Kuwaadhibu, kuwaumiza, kuwanenea mabaya. Usilipize kisasi kwa ajili ya ndugu zako. Ukisoma habari za Yusufu kule mwishoni, baada ya baba yao kufa, ndugu zake wakapanga mpango wa uongo kwenda kumwambia Yusufu, baba yako alituambia akifa uwasamehe, uwaondolee ndugu zako. Akamwambia mimi sina kinyongo na ninyi, nilikwisha kuwasamehe. Ni kweli ana cheo kikubwa na alikuwa na dhamana ya kuweza kufanya chochote, lakini halipi ubaya kwa ubaya. Biblia inasemaje? Usishindwe kwa ubaya, bali ushindwe ubaya kwa wema. Katika lolote unalotendewa kwa ubaya, lipa wema. Na ndio maana kule mwanzoni nimekuambia usilie mbele ya adui yako. Lakini cha pili, ukitendewa ubaya usirudishe ubaya, utakuwa umefeli kiimani. Ulipe ubaya kwa wema. Huko ndiko kutakako kufanya umpende na umwombee. Akija nyumbani pamoja na ubaya, utampa na maji ya kunywa. Nahitimisha kwa kusema kwenye kipande hicho, adui mpende, mlishe, mpe maji, juisi na soda. Ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Ndugu zake waliumizwa sana na hilo neno. Lilikuwa ni neno gumu sana, kwa sababu walitegemea aseme vinginevyo, lakini alisema tofauti na alivyotarajia. Niruhusu nikupe jambo la tano tuliseme kwa sehemu. Mungu akipenda Ijumaa tutaendelea nalo. Sijui kwa nini Mungu aliniambia kwa kunisisitiza nirudie hiki kipande cha namba 4. Namba 5 sasa, namba 5. Aina ya shukurani nyingine isiyokuwa ya kawaida, kushukuru wakati umejibiwa tofauti na matarajio. Hiki nacho ni kipindi kingine. Kushukuru wakati umejibiwa tofauti na matarajio. Kushukuru wakati umejibiwa tofauti na matarajio. Narudia ili wale wanaoandika andike vizuri. Kushukuru wakati umejibiwa tofauti na matarajio. Sasa unisikilize, kumbuka si kila wakati utajibiwa sawa na ulivyoomba. Ili lazima ukae nalo kichwani mwako. Hata kama hilo unaloliombea ni kweli, ni ahadi ya Mungu, imeandikwa kibibilia, ndivyo lilivyo na ni haki yako kupewa. Lakini si kila wakati utajibiwa sawa na ulivyoomba, sawa na matarajio ama matamanio ya kwako. Haiko hivyo. Na wewe utakuwa ni shahidi ama shuhuda wangu mkubwa ya kwamba kuna nyakati uliomba lakini hukupewa ulichoomba. Jana nilikutana na watu ambao tulikuwa tunazungumza nao na wakinishirikisha habari za vijana wao wanaofanya mitihani ya form 4. Wengi wanapokuja wanasema ninatamani mtoto wangu apate division 1. Mimi sina upinzani, lakini nihame kutoka kwenye mazingira yanachotaka kuzungumza tuje kwenye uhalisia kabisa. Ndio uwezo wake ulivyo. Ni kweli umeona ana kiwango hicho au nataka muujiza? Unapopima uwezo wake ni wa kupata division 1. Tutafakari kibinadamu kabisa. Haya, kuna ajenda ile, ninaomba mume mwema, wewe ni mke mwema. Ninaomba mwenye hofu ya Mungu, wewe kwako tukipima ipo, kama tungekuwa na kipimio tunauona kweli ndani yako kuna hofu ya Mungu. Na nitaka tutafakari pamoja na mimi kwenye hiyo kona. Sasa hebu tuache hicho kitu. Nimesema kuna wakati Mungu anajibu tofauti na sisi. Si kwa sababu hawezi, ila ni kwa sababu yeye ni Mungu. Yaani saa zingine anajibu tofauti ili kujitambulisha kwamba yeye ni Mungu. Anaweza akafanya chochote na vyovyote kwa kadiri ya matakwa ya kwake, ya nafasi yake ya kuwa Mungu. Na sisi kama viumbe vyake lazima tuwe tayari kupokea kile ambacho tunaamini kabisa ni Mungu ametutendea, si kile tunachotaka. Mtumishi mmoja akasema, Mungu hatupi tunachohitaji, anatupa tunachostahili. Nilimwelewa. Yaani wakati wewe unahitaji kupewa kitu fulani, kwa namna ambavyo Mungu anaona hicho unachoomba hakikustahili, anakupa kinachokustahili kwanza, ambacho inawezekana kikakuandaa kupata kile kingine ambacho hujakipata. Huko kuna vitu vingi, naomba nisiingie huko nisije nikashindwa kutoka. Kwa hiyo anajibu tofauti si kwa sababu hawezi, Ila kwa sababu yeye ni Mungu moja asiyepimika kwa vipimo vyetu, asiyechunguzika, asiyeeleweka kwa uwezo wa akili zetu, aliye zaidi ya chochote tunachoweza kukieleza kwenye maisha yetu. Ngoja nikupe hili, naweza likakusaidia. Mungu ni zaidi ya akili yetu kutokuweza kuelewa. Sasa sijui kama limeeleweka kwako. Yaani uungu wa Mungu ni zaidi ya kile kiwango chetu cha juu sana cha uelewa, ni zaidi. Yaani pale ambapo akili yetu imefika mahali nadhani naelewa kuhusu Mungu, bado hatujafika kiwango hata cha pointi ya kumwelewa Mungu. Na ndio maana huwa ninapata shida sana mtu anayefika mahali anasema siwezi kuhudhuria semina, siwezi kwenda ibada, siwezi kufanya hivi, nimeshafika mahali nimeelewa vitu vingi, ninajua vitu vingi. Ukishafika mahali moyo wako unadhani unajua, uko karibu na upotovu, uko karibu na uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukafika mahali pa kumwelewa Mungu pase, ila kuna hatua kwenda hatua ambayo tunazidi kumwelewa Mungu, lakini si kwa ukamilifu na utoshelevu. Haelezeki. Hana maelezo yanayojitosheleza ukamwelewa. Na ndio maana unaweza ukamwelewa kwa namna hii, kesho akaja kwa namna nyingine ambayo hujawahi kumwelewa hata siku moja. Niliwahi kusema kipindi kingine, ninapopataga nafasi ya kwenda likizo, najua hata huduma hizi kuna wakati wa kupumzika pia ili miili ipumue. Kwa nilipopataga likizo, nikiendaga nyumbani huwa nina vitu ambavyo ninatamani kukutana na wale wachungaji wazee na watumishi wazee, wale watu waliopumzika, wametumika muda mrefu, sasa wamefika mahali wamechoka. Ninakuwaga na maswali mengi. Moja kati ya swali nilimuuliza mchungaji mmoja, nikamwambia, baba, hebu naomba nisaidie, kwa nini Wanyakyusa wanamuita Mungu Kyala? Kyala kwa tafsiri ya Kinyakyusa maana yake ni kucha. Nikamwambia naona kama vile akili zangu zinasema mlifikiri ama walifikiri jina ambalo ninaona mimi ni dogo halifanani na, kwa nini Kyala? Kwa nini wasitafute jina lingine mkamua kumpa Kyala? Alicheka sana yule mchungaji ambaye sasa hivi ni marehemu. Akamwambia, mwanangu sikiliza, wakati Wanyakyusa wamechanganyikiwa, hawajui jina gani ambalo linaweza kufaa kumwita huyu Mungu anayeabudiwa, Mungu mkubwa mwenye uwezo na nguvu na mamlaka. Nikasema naam, hapo ndipo nilipotamani waanze kufikiria, lakini sio kumlinganisha na Kyala. Akaambia no, kuna kitu waliwaza. Akaambia walichokiwaza ni hiki, kwamba ukucha hata kama umeukata kwa namna iwayo yoyote na hutaki uote, ukiukata baada ya siku kadhaa umeota, na unaota hata wakati ambao huoni unaotaje, na hushughuliki kuweka mbolea wala kufanya kitu chochote, lakini utajikuta umeota. Hata usipopenda uote, ukucha utaota. Kwa hiyo namna ambavyo kucha zilikuwa zinachanganya watu kwa namna ya tafsiri yake, ndivyo wakawaza kwa namna ya misingi hiyo. Nikasema ni kama vile nakuelewa, lakini bado ninaona kama tafsiri waliompa ya jina hilo haifanani na hadhi yake. Sasa wacha nikwambie, inawezekana hata walioamua kumwita Mungu aitwe Mungu walifika mahali walichanganyikiwa, lakini wakakubaliana hilo jina. Lakini wacha nikwambie, cheo cha Mungu hakifanani na jina tulilompa la kuitwa Mungu. Si kama mmenielewa ninachozungumza. Kwa hiyo huwezi ukafika mahali ukasema Mungu wetu nimemwelewa. Haeleweki, hatafutiki, wala hapimiki kwa akili zetu, hachunguziki. Kumbuka akili tunazotumia kumwaza Mungu, yeye ndiye aliyeziumba. Usije ukategemea zina nafasi ya kumwelewa yeye aliyeziumba, haziwezi. Kama tumemwelewa ni kwa sehemu ndogo sana ambayo tunahitaji kila wakati kutamani kumjua kwa kiwango cha hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Yesu alipovaa mwili wa damu na nyama, anasema kwa kule kumjua Mungu kuwa ni Baba, alipokuwa akibishana na matakwa ya mwili huu wa damu na nyama, kuna wakati alihitaji mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kuna wakati alihitaji mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa nini? Kuna nyakati aliona kama kilichoko mbele yake hakifanani na kila anachopaswa kukifanya. Alipouchungulia msalaba, kabla ya msalaba, hapo watu wanachanganyikiwaga. Niliwaambia mahali pengine Yesu alisulubiwa kabla ya kusulubiwa. Watu walini Rushia maneno magumu kidogo. Ngoja tusome hiyo habari, naweza kukusaidia kukupa changamoto, lakini ninaruhusu pia mawazo mapya. Hebu tusome Mathayo 26:42 uone kile kitu ambacho kimeandikwa pale, alafu tuone tunasogeaje mbele. Muda unakimbia kuliko maelezo. 26:42. 26:42. Biblia inasema hivi. 42 bado nimeshaona. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana, ikiwa haiwezekani, kikombe hiki. Nataka twende taratibu. Anaposema kikombe hiki, tafsiri yake ni nini? Ni tofauti na kusema kikombe kile. Kwanza, kikombe tafsiri yake ni mateso. Kumbuka hapo alikuwa hajaenda bado Golgotha, yuko Getsemani. Kwa nini anasema kikombe hiki? Tafsiri yake manake alikuwa anakiona saa hiyo rohoni, aliyaona mateso, aliyabeba mateso rohoni, alikuwa matesoni rohoni. Mwilini alikuwa bado hajaenda Golgotha. Natamani uone hicho kitu. Anaposema Baba, ikiwa inawezekana, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke. Kikombe kipi? Cha mateso. Mateso yepi? Ya Golgotha. Lakini saa hiyo hajaenda Golgotha. Kwa nini aseme kikombe hiki? Uwe na uhakika saa hiyo alikuwa Golgotha, Getsemani. Oh, Yesu asifiwe. Sasa angalia, mwili wake ulifika mahali ukapata shida, ukitamani mapenzi ya Mungu yatimizwe katika hicho. Lakini akiangalia mwili wake unagoma, akiyatazama mateso yalivyo na hali ilivyo. Ninachotamani kione ni nini? Kuna wakati unaweza ukajibiwa tofauti na vile unavyotamani kujibiwa. Kuna vitu unavyopaswa kuvifanya, lakini Mungu anaweza akajibu tofauti na unavyotaka. Ni kwa sababu yeye ni Mungu na anao uwezo wa kufanya tofauti na vile tunavyotaka. Nilitamani nikupe dote hapo, lakini uendelee kuchungulia ama kutafakari kwenye hiyo kona kwamba kwa nini Mungu kuna wakati anajibu tofauti, na ninawezaje kumshukuru Mungu wakati amenijibu tofauti na vile nilivyoomba. Tukionana Ijumaa, nadhani utakuwa na majibu, na mimi nitakuongeza mifano ya watu wengine na nini cha kufanya unapojibiwa tofauti na vile ulivyoomba. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunatamani tupate mahitaji yako. Leo sijui nisitangaze dada Poti na kuhusu redio. Unaniruhusu nitangaze tena?